Nataka nitoe taarifa kwanza ya tukio ambalo lilikuwa limetokeza kule Mpeta wakati wa zoezi la kuwaondoa wafugaji kule tarafa ya Nguruka katika eneo la Mpeta. Kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Zitto Kabwe juzi ametoa statement ya kuhusiana na tukio lile ambalo lilikuwa limejitokeza pale Mpeta, lakini siko hapa kwa ajili ya kwamba kubishana na huyu Mheshimiwa Zitto, lakini kwa sababu ametoa kauli ambayo inatuhusu sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma, nimeona kwamba nitoe clarification ya ile taarifa ambayo alikuwa ameizungumzia. Ni kweli hakuna ubishi kwamba katika lile tukio la kuwaondoa wafugaji katika eneo la Mpeta kuna askari wetu wawili ambao walikuwa wameuawa katika tukio lile na waliuawa kwa kutumia silaha za jadi. Mmoja alikuwa ni OCS wa pale Nguruka ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Ramadhani Mdimi, lakini mwingine alikuwa ni askari ambaye alifahamika kwa jina la Mohamed Zengo. Mheshimiwa Zitto amesema kwamba kuna raia zaidi ya 100 walikuwa wameuawa na jeshi la polisi wakati wa zoezi lile. Mimi niseme kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma kwamba huo ni upotoshaji mkubwa ambao Mheshimiwa Zitto anautoa kwa ajili ya kufahamisha umma wa Tanzania kwamba mauaji makubwa kule yalifanyika na jeshi la polisi. Kwa hiyo taarifa hizo ambazo ametoa Mheshimiwa Zitto sio ukweli kama ambavyo alikuwa ameitoa kwenye press release ambayo tayari mlishaiona na alitoa kule Dar es Salaam. Kama ambavyo nimesema, askari wetu waliofariki walikuwa ni wawili ambao walikuwa wanatekeleza majukumu yao, lakini pia kuna raia wawili ambao pia nao waliuawa wakati wa zoezi hili linaendelea katika eneo hilo la Narco pale maeneo ya Mpeta. Lakini pia kuna majeruhi, walikuwa majeruhi, jumla majeruhi watano ambao walijeruhiwa katika sakata hili. Majeruhi wanne walikuwa ni raia ambao walijeruhiwa na risasi maeneo mbalimbali ya miili yao, lakini majeruhi mmoja alikuwa ni askari wetu mmoja ambaye naye alijeruhiwa maeneo ya usoni, lakini pia kwenye kichwa chake, ambaye amefahamika kwa jina la Philomen Akio. Yeye alipigwa na fimbo maeneo mbalimbali ya kichwani na usoni, lakini majeruhi hawa raia walifahamika kwa majina ya Jumanne Jackson, lakini mwingine anafahamika kwa jina la Nkono Mwandu, mwingine anafahamika kwa jina la Jerry Kusega, lakini mwa mwisho amefahamika kwa jina la Shishi George. Taarifa kwamba kuna watu wanne ambao tumeenda tumewachukua na wakawa wameuawa na polisi kama ambavyo Mheshimiwa Zitto amesema, hizo taarifa nazo sio kweli. Huo ni upotoshaji mkubwa kwa umma ambao Mheshimiwa Zitto alikuwa ameutoa pale alipokuwa anatoa taarifa yake pale Dar es Salaam. Raia ambao walikufa katika tukio hili walikuwa ni wawili na walifahamika kwa majina la Salu Deus na mwingine alifahamika kwa jina la Adam Baraka. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanasiasa ambao wanatumia jukwaa la kisiasa vibaya, waache kufanya upotoshaji kwa umma katika matukio ambayo yanaweza kuleta mgogoro ndani ya jamii. Ni vizuri wanasiasa wakatumia majukwaa yao vizuri kuhakikisha kwamba wanahamasisha wananchi waweze kujiletea maendeleo katika maeneo yao. Si vizuri kufanya upotoshaji kama huu ambao Mheshimiwa Zitto ameufanya na kujulisha umma kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma tumehusika kuwaua askari, kuwaua raia 100. Kwa hiyo Jeshi la Polisi kwa ujumla hatutasita kuchukua hatua kali kwa mwanasiasa wa aina yoyote yule ambaye ataleta upotoshaji katika jamii na kutoa taarifa ambazo hazina ukweli. Labda nitoe wito kwa Mheshimiwa Zitto, kama ana ushahidi wa hayo matukio kwamba kuna raia 100 ambao wameuawa, aje mkoa wa Kigoma hapa, atakutana na sisi ili basi aweze kutupa ushirikiano wa kwenda kwenye eneo la tukio na kutuonyesha hayo makaburi ya hao wananchi 100 ambao wameuawa na jeshi la polisi.